A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, na kipande cha dakika 7 cha kuweza kusawazisha ama kumfundisha binti huyu anajulikana kwa jina kama Katoto ka Yesu. Ana swali ambalo ametuuliza Waislamu katika kupitia klipu yake ambayo nimeipata tena kwa upendo, kama anavyosema mwenyewe, anahitaji tumfundishe na yuko tayari kuwa Muislamu ikiwa atafundishwa vizuri. Basi na mimi nimuahidi kwamba nitakuwa mwalimu wake mzuri kuanzia sasa, na nina mpango mkakati wa kwenda kuonana naye ili kuzidi kumuivisha na kumpa imani ya dini yetu ya Kiislamu kwamba ndiyo imani iliyo sawa. Moja katika jambo ambalo linampa shida ni hili ambalo ameliweka wazi.
Hili swali nauliza kwa upendo kabisa, lakini sasa ndugu zangu, mtakapoanza kunitukana matusi, hasira zote za nyie kukosa hela, hasira zote za kutokula, hasira zote za nini zinaniishia kwangu. Mimi nataka niulize jamani, nataka nijue tu kwa upendo, nijue kwa upendo. Na mimi siku nikijua na nikigundua kwamba Uislamu ni dini ya kweli, wala sitojizuia kusilimu. Kwao nategemea nyinyi ndugu zangu mnielimishe ili nijue kama Uislamu ni dini ya kweli, basi niwahi, sije nikafa nikiwa niko kwenye dini ambayo sio ya kweli. Naomba mnisaidie jamani. Kwa nini nyie ndugu zetu yani mmejiwekea staili ya kusali ukiwa upande mmoja, yani wote mnaangalia sehemu moja? Ikitokea mtu ameangalia sehemu nyingine, kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia kwamba alienda kwa mjomba wake akawa anafikiria namna ya kusali, yani alifikiria, hakuuliza pale kwamba sehemu ya kusalia sijui ndio kuendea Maka sijui ni wapi, akasali. Lakini alipokuwa katikati ya sala, anti yake akaja akamwambia hiyo sala unaofanya ni inaenda tu bure, kwa sababu sehemu ambayo umesimama sio bwana, sehemu unaotakiwa uendee hivi. Sasa mimi swali langu hapo ni yani, kwa sababu gani mpaka uwe umesimamia macho yanaenda Maka? Kwamba labda ukisali kwa namna ya kawaida tu bila kuelekezea macho sehemu ya Maka, Mungu hatokusikia? Au ni kwa sababu gani mmejiwekea hivyo huo utaratibu wa kusema ili sala zako zipokelewe lazima uangalie hivi? Nimeuliza tu kwa upendo, nataka kujua. Msisahau mimi nawapenda sana.
Katika kusema kwake anashangaa kwa nini Waislamu katika kuswali huwa tunaelekea upande mmoja tu kuelekea Maka. Kwa nini tusiswali kuelekea huku, kuelekea huku, kuelekea huku? Kwa nini tuwe tunaswali kuelekea Maka tu? Kwa nini swala imekuwa hivyo kwamba inatakiwa tuelekee tukiswali upande mmoja? Asante, swali lake zuri na mimi nimelipokea. Lakini kwanza kabla sijajibu swali lake nimpe maneno ya msingi ambayo yeye anatakiwa kuyatafakari. Cha kwanza tumwambie sisi ni wanadamu tulioumbwa na Mungu. Kwa hiyo tunaishi duniani kupitia misingi ambayo Mungu anayoitaka. Huwa baadhi ya nyakati Mungu anatupa amri ambazo wewe binafsi unaweza kuziona kwa nini isingekuwa hivi, lakini hutakiwi kumtafakari Mungu kwa kile ambacho alichokwambia. Kwa hiyo tunaishi duniani kwa matakwa ambayo Mungu katuwekea kanuni na sheria zake. Hiki acheni, ikifanyeni. Hiki acheni, ikifanyeni. Ikitumieni, iki msitumie. Na ndio maana unaona hata kwenye vyakula wanyama, Mungu kuna wanyama anatuambia tusile, wengine tule. Hatupaswi kuuliza kwa nini Mungu anatukataza hiki tusile. Hapana. Mungu anatukataza kile tusile kwa sababu yeye ndiye anayetupangia na yeye ndiye anayetaka sisi tumfanyie ibada. Kwa hiyo ibada inafanywa au kutiiwa, unatiiwa kwa kile kitu ambacho wewe unataka watu wakutii. Hapo ndipo unapoonyesha ukuu na ufalme wako na uwezo wako. Kwa hiyo Mungu alipotupangia namna ya ibadati za kufanya, alipotupangia swala tuswali vipi, unaweza kujiuliza kwa nini tunaswali kwa kurukuu, kwa kusujudu? Hapana, ni mipango ambayo Mungu mwenyewe kataka tufanye vile anavyohitaji yeye. Kwa hiyo sisi katoto au wewe binti, Hatufanyi jambo ambalo tutafanya kupitia katika matakwa yetu. Tunafanya jambo ambalo Mungu yeye katuagiza tufanye. Kwa hiyo katika kuswali, kwa sababu swala ni ya Mungu, sisi tunaswali kwa kuridhia yeye Mungu, sisi tuswali, yani tumfanyie ibada. Kuna mfanyaji wa ibada na mfanyiwa wa ibada. Anayetakiwa kufanyiwa ibada ndiyo anatoa masharti, ili mimi unipendezeshe, ili mimi nikuone umefanya kile ambacho ninachokitaka, basi utaratibu wangu utafanya 1, 2, 3, 4. Huu ni utaratibu ambao Mungu atatuwekea. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi katika utaratibu ule, hata kama unaona hakuna sababu ya msingi, lakini kama Mungu mwenyewe aliamua kwamba mtaswali 1, 2, 3 na ibada zenu mtafanya 1, 2, 3, kile Mungu anatupa sisi ili tuone, au yeye anataka tuone sisi tutakavyomtii. Katika swala Mungu alishatuambia kwamba ili tuswali kwa pamoja tutazame mahala pamoja. Huo ndio utaratibu wake. Ili tuswali sharti tutazame mahala pamoja. Huo ndio utaratibu wake ambao aliotuwekea. Lakini kabla ya kutazama Maka, labda nikushibishe nyuma kabisa, Mtume alianza na kutazama Jerusalem. Alikuwa anatazama kule Palestine. Kibla cha kwanza kilikuwa Palestine. Baada yake Mungu akakibadilisha akakipeleka katika nchi ya Maka. Lakini sio Qur'ani tu, naomba nikufidishe kidogo hata katika kitabu cha Biblia, katika Kumbukumbu la Taurati 12 mstari wa 5. Naomba tusome Kumbukumbu la Taurati 12 mstari wa 5. 12:5 inasema hivi: lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Natosha hii kuisoma na kuifafanua vizuri na ukaielewa. Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka zenu na sadaka ya kuinuliwa mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Hii Biblia inasema elekezeni nyuso zenu huko, nawe uende huko. Elekezeni nyuso zenu huko, nawe uende huko. Katika ibada, hata katika zama hizi, walitakiwa waelekeze nyuso zao huko Jerusalem. Na nimeona hata mtume alipokuja, kabla hajabadilishiwa kibla, alikuwa anatazama huko Palestina. Lakini ngoja nikupe faida tena katika kitabu cha Isaya 2 mstari wa 2. Unaposoma Isaya 2 mstari wa 2, kuna faida hapa itapatikana katika kitabu cha Isaya 2:2. Isaya 2:2 inasema kama ifuatavyo: na itakuwa katika zama za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Mataifa yote watauendea makundi makundi. Mataifa yote watakwenda. Lakini shika pointi 12:5, Kumbukumbu la Taurati, elekezeni nyuso zenu huko. Na hivyo Allah katika Qur'ani anatuambia wale ambao wenye vitabu vilivyopita wanatambua kwamba kibla kilikuwa Jerusalem, walikuwa wakiswali au wakimuomba Mungu sharti waikabili Jerusalem. Nikufunulie binti katika Danieli 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kuna maneno mengi hapa yalisemwa, lakini hoja ninayotaka ni katika mstari wa 6. Mstari wa 6 anasema, basi wale mawaziri na maamiri Wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote na wa ufalme na manaibu na manamiri na manadiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme kupiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu ambaye awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako ewe mfalme atatupwa katika tundu la simba. Sasa mfalme, piga marufuku, katie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiweza kubadilika. Basi mfalme Dario akatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli, hapa ndipo kwenye hoja ninapopataka, alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kwa hiyo alipokuwa pale dirishani wakati anasali, madirisha yamefunguliwa kukabili Jerusalem. Kwa hiyo wakati anasali akapiga magoti kuikabili Jerusalem. Kwa hiyo wakati wa sala watu wanatakiwa wasali kuelekea kipindi hiko Jerusalem. Ilipokuja Qur'ani ikageuza kutoka Jerusalem ikaja katika mji wa Maka sawasawa na 12:5 Kumbukumbu la Taurati. Mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako apaweke jina lake, mahala ni mahala pake, basi elekezeni nyuso zenu huko, nawe uende huko. Sasa katika Qur'ani, katika sura ya pili aya 140, nataka nikupe faida kidogo. Qur'ani 2:140, hapa ndio kwenye msingi wa swali lako ambalo umetuuliza. Qur'ani 2:140, naomba tuifuatilie kwa makini na tuisome vizuri kabisa. Tuanze 41, tuanze 42. Mungu anasema, wapumbavu miongoni mwa watu watasema, nini kilichowageuza kutoka kibla chao walichokuwa wakikielekea? Sema, mashariki na magharibi ni ya Mwenyezi Mungu, yeye humuongoa mtakaye kwenye njia iliyonyoka. Inaonyesha mtume wakati anakuja alikuwa anaelekea Palestina, akiswali anaelekea Palestina. Baada yake Mungu akambadilishia kibla cha Palestina, akamwambia sasa aelekee Maka. Akasema kuna watu watakuja kusema kwa nini wameacha kugeukia Palestina wanakwenda kugeukia Maka? Ndo Mungu anamwambia Muhammad, sema mashariki na magharibi ni ya Mwenyezi Mungu, humuongoa Mwenyezi Mungu amtakaye kwenye njia iliyonyoka. Aya inaendelea inasema, na hivyo hivyo tumekufanyeni muwe umma wa wastani ili muwe mashahidi juu ya watu na mtume awe shahidi juu yenu, na hatukukifanya kibla ulichokuwa nacho ili tupate kumjua yule anayemfuata mtume na yule anayegeuka akarejea nyuma. Kwa hiyo Mungu akambadilishia kibla ili aone wale wanaomkubali Bwana Mtume Muhammad watakwenda naye au wengine watabaki. Na kwa yakini hilo lilikuwa jambo gumu, isipokuwa kuwa wale walioongoa Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuipoteza imani yenu, kwani Mwenyezi Mungu ni mpole na kwa watu na mwenye kuwarehemu. Mungu anaendelea anasema, kwa yakini tukiona unageuza geuza uso wako mbinguni, basi tutakuelekeza kwenye kibla ukipendacho. Basi elekeza uso wako upande wa msikiti mtakatifu, na popote mnapokuwa zielekezeni nyuso zenu upande huo. Na hakika wale waliopewa kitabu wanajua kwamba hiyo ni haki itokayo kwa Mola wao mlezi, na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika na yale wanayoyatenda. Hii ndiyo sababu iliyofanya Mungu ageuze kibla. Na ndugu yangu, Mungu alishapanga kwanza, tulikuwa tunatazama Palestine, lakini baada yake Mungu akageuza kibla, akasema sasa hivi tuhamie upande wa Maka. Kwa hiyo usipate shida, tunaswali kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyataka tufanye. Kama una swali jengine, basi naomba ulete. Kama unasema bado hujaelewa, basi tutakusaidia. Usiache kusubscribe ili kupata vitu vingi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.